لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. Alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila ze na neema ze chimo katika miezi bora kuliko miezi mingine zote, na chinakiingia katika siku 10 izije bora katika siku 10 amila siku 10 za Muharram na siku 10 hizi na hizo siku 10 za Hija, hizo ndizo siku 10 bora katika munti. Ni siku ya Arafa ndiyo bora, siku hiyo muntu latanoa na mulo katika masku 360 ya maka mzimawe ni masku ya Lailatul Qadri ndiyo bora, na daraja khairun min alfi shahrin. Tena siku hiyo malaika umiminiwa ishila wa Saidina Jibril uko nao abiloa huwa ndio tena nakawanyo hizo Lailatul Qadri kila moi kujepeto ndio huwa liwaliro chadire ishikamene na dadari yako mujibade walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana mjete kudadara to tamlekeza siyondile yakpatila kila chitu na Waarabu khamani man jadda wajad mundu dadara to pata dadara tawe chitu takpata mujitu sura kuonyesha dadari mbele mpaka zingine natile mujitu jalla jalaluhu na rahmaye na chadire watu katika Ramadhani kulawangana hasa katika kufunga Lailatul Qadri wa moyo wadhani Ramadhani mzima ni mwezi moto inakulipa no miaka 83 na nusu ni mwezi mzima we tashughuli sharuya katika sharatizo wengine da ami hapo moi ni dhaifu mi kumi za akhiri tukishika sura hizi yalla yalla kumi za akhiri tukishika sura mi wengine da mimi dhaifu zaidi nitakugaza zile za kisa 21, 23, 25, 27, 29. Wengine da mimi dhaifu zaidi nitakugaza siku ya 27 tu hiyo. Isa tena chiwawe itushie kwa 21 wenzena kunachitao na wenda kulu zitondosha bila maze chiwawe tushie 25, lakini insha Allah Mungu ni rahim achimtindile tamaa mtu insha Allah taala kwa rahma maadama mtu na la ilaha illa Allah na kudadara tu na kufunga na kufanyo insha Allah Mungu tuchangala wote vitu ya ito ya rahma satena, lakini chiwe kwa moi Ramadhani watakhpata thawabu nyingi kushinda wenziwe kushinda wengine kwa moyo takhpata nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano adire ni ndara na maoni ndara na maoni. Kwa sababu gani? Ama limire kwa hafidha nzee namtanda huyu namkhiza huyu namkodha huyu, ama nakuhafidha ibada zingine, ibada ya sala sajadire kwa wengine anaondoka wana funga tukhambia siku sala mara somo yake nisai mjitu na istira tena lakini chadire na kinakurudila ukhadiri kumwambia mtu asawe mtali siku kusala kusala mambo ya file kwa katika hizo mubtilatu saumi ni sala kwa hiyo kusala siku hiyo ukhadiri sasa ni mtu jia khambia shekhi ya akhi nasura kwa toba miaka 5 sikusala amo miaka 5 sikufunga, ukhadiri kumwambia wewe chisala mbele, maana lazima hizi mbili ripa pamoja. Wewe miaka 5 sio basi na somo zozote nazo saizi adhabu ni bali sala iterezowi ina matezo tashhadara ina adhabu ni shadidi adhabu somo nayo inayo ibada mbalie nayo mtu hutezo tashalaya so tena niyo mahfungawe halpete chitu sikupata chitu mara sio iko ni tena faida ya somo hiyo hiyo ndio hasara insha Allah. Na shadiri Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam mtumie kwa yeye nabiyun bashirun wa nadhirun. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kubashiri watu khair, Bashirila wajatafanywa kheri wao watakenda janna, watapata radhi za Mujitu, watakuwa kuna watu wema, na wajatafanywa ziovu watakuwako na watu waovu, watakuwako mahala nguvu. Lazima kwa Mtume anakuangalia janna na mulo na waeleze watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kakae peshela katika janna na muloni iza kulagala Jibril ibersheza jitadie janna ibersheza huffat bil makarih والنار حفت بالشهوات. Janna ibersheza na zitu za ruhu kahatoto, ondoka sala, ondoka tuma sadaka, ondoka barabalila, ondoka sidhulme, ondoka fanya zina, ondoka zote hizi za nafsi ukahato fanya tasula fanya mijitu hayo yote dire jialata ndio nakaenda jannani, hata usiezezi takaenda jannani. Hapa dire mulo nao bishahawat fanya zina ingira, la tasala lala ingira, na khamri ingira, zote zile za hawa upendo. Na tena janna ndiyo sura kuliko mulo, lakini janna ni kabure, mulo ni kabisa. Janna ndilo kabure. Hata siku moja muone mtu wae tasbihi na kikitira moshishe msahafu kumaliza soma kambe haya msahafu mpaka tomora dolari zote. Hata siku moja hai misikitini kalite ya sala mara moja mara tatu, hata siku moja. Lakini haienda kadabuni ogari na kupeleko ni pesa, khamri yawe na kingiro ni pesa, na ngoni kisula kingirako ni pesa, takodani janashke nasula pesa, takipeka hotelini nasula pesa, zote takenda kwa jamii yetu ni pesa mzima mpaka takenda muloni ni kapesa haiko kenda kaburi muloni muloni takenda kachako wewe nawe na kuijenga. Lakini jannani hata siku moja tunasema masala kaambi namba tunasoma kul Allahu alfu soma ni kaburi nasula leo kwa na soma nasula saida masakini kaburi zote janna ni kaburi, nayo ndio sura na mulo ndio nikapesa tena. Isa tena ndio na sura mulo kura kachako sio tena. Isa lelo inshallah shtakodela kalamu ya mulo jihadiro ni muhimu maadamu utahadhara igwa kasani Mujitu subhanahu wa ta'ala kubiloa ade inna adhaba rabbika lawaqi'un haqiqa tabu shaka maneno inna adhaba rabbika lawaqi'un, adhabu ya mojo kwa itakuchuruka yawe na kabiloa haraka hizo kwa itakuchuruka lawaqi'un tabu shaka ma lahu min dafi kana mtu akuraibe na mbona kukuta hawezi kudirka wakati huyo kabilo Sayyidina Umar moyo peleke tulisiwa alikuwa na somo aya kama hiya turushie turuko kudambi mzima wewe manini wayo hakika adhabu hiyo utakatizwa watu kila kitu la waqi'un itakuruka ma lahu min dafi. Sasa tena leo shtakizirangala maina tu hizo sampuli tu za adhabu achingiri bandani adhabu tena hizo adhabu jisamutu fanyiwa adhabu fulani fanyiwa la tubqi wala tadhar mujikati adhabu hiyo chitu lo mtu zima msada mtango mfano zote hizo shtakuragala hizo adhabu hizo ndani shingira, lakini sasa tu maina tu adhabu fulani adhabu fulani maina tu leo chanangala inshallah taala chimaliza na janna yana milango minane. Moi katika janna ni Ar-Rayyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam ati hawaingii ila watu fungo tuingizo mlango huyo wachimaliza wamalize. Isa milango mingine yana maina yote. Sidina Abubakar ati ya Rasulullah, upo mtu uviloka milango aya yote ati na daraja moja kwa ndiwe moi katika na daraja milango aya yote wandiwe Sidina Abubakar. Mulo inayo milango saba, milango saba jihadira ukafiri ama mtu chia fungulilo jisi yifike tu mzima toshani adhabu tena tasara bae hasa kigira mabaya. Isa milango saba, milango kamba mbili, kila moja adhabu ndani katika isa Hiyo moi ondoshewe mambile mukewe mzalile wanashke mzalile shika mimba kuzala wanashke, shika mimba kuzala wanashke, shika mimba wanashke sita zaziro isa wasaba shishiwe mimba mambile mara iyi chizala manashke akupata raha zote. Maskini mute nindie nafanyo amuna kutaloa mara iyi kana tamana mara iyi chondoka chizala manashke mi nakupa talaka zote. Maskini muruku naye mkafile mujitu naye nakuwantu mujitu yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur. Mujitu die wae nasulo kwa wanashke watupu, wae nasulo kwa wavijana watupu, wengine kwa wavijana na wanashke, wengine wafanya mwanamke watu namna mbili. Sasa tena hadire ondoshewe imkafilo mujitu jisio wewe usizizi uchimtana chiroto chiroto ambila yawe mkafilo mujitu na kupeleka muloni hate chikituo shokotuo peshe na mlango wa kanda hate uko mwanamke hapa wawe khadiri kiza kapo ambila Mtume sallallahu alaihi wasallam ati wanashka wawili tuchiwawe pende mujitu takupura namulo takutra janani hati chipeko katika mlango wa kanda chiona manashke wawe khadiri kiza kapo kana maana nyingine shakata ya pili jisio ya tatu jisio ya sita hadire pesheno kwa manashke ya sababu tuko kusizini tuko dire kwa kwa mundu takhsara di fakata kumshika mke mimi na kulomba zala manashke na kulomba dire mlango moto zero hawa sita ndio zero abanashke wazio ndio shago wasaba huyo dire ondoshere mtoto kwa mundu nasibu dire tekoroka sio kwa mimi nila katika mulo. Sasa tena adhabu na kucha kabilowa ziko namna tatu. Iko adhabu hapa duniani, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibu hapa hapa duniani, fanyize dhulma, takudhulumowa dibie mzeo, takudiboa, takuleta gharqi, takpisha watu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kileta bahari tahalike watu, nikasagadhabuze watu wafanyize chintu na sura kwa gharqisha, takuletea zilzali, dakka dakka michunga na purukukile purukukile kila chintu kasa ni maasia ya watu wanafanywa na kila chintu. Adhabu ya kwanza hapa duniani. Adhabu ya pili kabrini. Iko adhabu ya kabri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam shishie mkono jisi na huyu mtulenye jisi ya kuona mbavu hizi kabri chikia kalowao kaloa kusanya jisi. Na moi katika sahaba mkuru Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu arda, nakabiloa mudaye hiyo arshi mujitu chetemele jisai mujitu mpenzero. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire loka wa kabri humleta mutu kukala de Saad shakupa salamu, hata Saad anakupa salamu. Isa tena kabiloa katika mkalo ni namna mbili, ni moi yontino ghadhabu kwawe iluke ondoshe maasi mujitu itakuseto haikulala. Ya pili ni kwa kamahaba nakabiloa ni kama mamo wao kulo miaka mingi tumona ya Amerika na fulani tushike kutuka pende upende kwa kumalo mao adeka mahaba takhambia be iluka chimujitu chifame kila chitu mitahisterehesha weke amana kaka mpaka siku ya kiyama udalike wewe naye mwingine mtu mwovu we iluka chimaasa mujitu chitumikia riziki za mujitu kila chitu takuatila takutreka kaadhabu mpaka siku ya kiyama udawe takwatumela. Sasa tena hizo adhabu kabri ziko, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yena kineno na masahaba tena kuona kabri hizi mbili isa wanakuadhibiwa sawa, isa wanakuadhibiwa wala wanakuadhibiwa kwa jawabu nyingi au fanyizwe ikulu, lakini ikulu hadire moi katika huyu walikochimbia choroni udai chinalota chimira mali chimbira lile chilawa udai chilawa mara itakudarakuo wena sala tukumira mali alistibra'u min albawl kumira ni muhimu muhimu zaidi hii tabira korola kuona kabla kulawa chiza takulawa weke nywanyi lazile matete ulawa kwa taratibu itakulawa itakudara kuone wewe asala pili shishe la pili la kuja kumisari zote takuchika hatiye huyu takuadhibiwa kwa sababu hiyo. Wa pili hatiye huyu naye nakuadhibiwa isa waliposhtara Namima naye sunna kuadhibiwa kabrini, isa adhabu alqabri na kuadhibiwa. Isa lamna ya adhabu ya tatu ni adhabu ya akhira, waliyadhu billah. Namna hiyo ndio tena chiwawe apa adhibila kabrini adhibila na akhira na kula adhabu khasarati duniani na akhira, wadhalika huwa alkhusranu almubin. Isa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na kuonyesha kuhadhar kuwayo na duniani iko adhabu, ade lahum adhabun fil hayati dunya, wana adhabu watu watakuwa maasa mujitu hapa duniani. Mara tutakuingiza maana watu takuadhiba takufanya moi keleza maana yuzi Kenya mahala wapi msikiti tafsiri Qur'ani gudame lazima hapo jisi jana nizara kuambia kuona namba iye kabla siku tatu hadi jana anziza tumia midawa alikoroga na michitu tozerekesa wawe kelele dire wawe mama pili kwa tembeni mtu mzima ate kitanda kimtira zigawa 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 20 fanyizwa chile katika mubaki na siku tatu ne mzee akumeroa na kupatoa ichendoa kwa kumbe mnyumba inakunuka changaloa chila zigawa zigawa. Subhanallah, hatari mara adhabu hapa mara chirasha sasa mara wana fanyizia sitie fanyizia jawabu fanyizia mara nyingine i'mal ma shita kama tadinu tudanu deni yawe takuchukua duniani kuliko hapa hapa na sare kenda. Sasa tena mjua dire lahum adhabun fil hayat wal adhabu al akhirati, lakini adhabu ya akhira ashaqqu hadire ni kali zaidi, sio kama hiyo hadire. Wama lahum min waqi, tuna mnakokola adhabu ya akhira chingira, tuna pesa tumura, tuna maana ukhifa hapa chingira katika kurba mashida menza tukudirko maana utakufakatilo ahli utakufakatilo pesa zote utakufakatilo zote sababu takubarwa wapo maana tushi simu fulani na tena dola 500 dakika 10 wakutufunzio tena kwa gari, lakini oko yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, wote takufakatilo kila mmoja kulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun, kila yake mshishiti kila mmoja yako takhtiyo. Isa tena anwa'u al'adhab almadhkurati fi alquran, hizo maina tu zichingire mpaka kesho inshallah mjitu kwa rafiki wako chitakingiro katika adhabu hii mtu shtiloa kufanyowani kama adhabu ile la tubqi wala tadhar, ishtiloa fanya mtu hivyo mzimani jisayo ngali zimwe jitu isazi kasadaqanish kwa sari katika mara moja hata ndio ijabali kulu katika dunia kitiloa baada dakika shadara tukasha mutana adhabu hiyo isao kali hizo shtakingira ndani kuna kila sasa tahadhara cha umri chitu shkhadara cha sisi nacho chihafidhi hafidhi ruzitu chingine kabrini kasalama shere akhira chisimame katika kiyama chingine katika hosi ruzitu chimali chingine katika janna daima abada. Ama tereza tereza hapa umdhulme umefanya umejisi ruhu inakuwa sambo kabrini itaathirika kiyama bibika nubaki katika jahannam waliyadhu billah. Hiyo ndio cha tahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimila na malaika chadie takuza lam yatikum nadhir takhilila mtu wenye kudhikira kabilowa katika Qur'ani hizi qalu bala sio qad jaana nadhirun fakadhabna. Sasa tena katika adhabu yakabilowa zidhukurila hizi noi hizi zote hutenda watu sampuli mbili awaje makafiri mbele au mikafiri na awaje Islamu waondosherewa chimaasumu jitu hawakudirka toba hawakuleta toba, ndio kila mara nakabiliwa dirka kafiish khatara alladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim, mara moja kafa fanyete kumbuka mujitu kumbuka kabri fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Hadire shiwawe sherehe mara moja kaimahima dirka ruda katika ndira ya kheri dirka ruhuyo hadi waman taba wa amana wa amila salihan suluwa toba amina mujitu amina mulowe kwa wingi wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. So ni toba lakini za yaya ni jawabu yake taba wa amana Amila salih, fanya amali njema. Adhabu ya kwanza inaye almuhin, adhabu ya dharau kama itaka welatila ijitu kuna maana adhiye Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kuodhera Mayahudi isawa chusho haki wachiwa mara wanamiwa mtume ba haki wachusha adile alladhina yabkhaluna wachireba mali yao katika ndira kheri, yabkhaluna shfanyo bukhli wachireba kila mtu fanya bukhli adile wayamuruna an-nasa bilbukhli sote yele tena watu wengine shareba sitomona adi wayaktumuna ma atahum Allah min fadli, ilmu mujito peyo mali mujito peyo fadlize wachizusha kireba. Waatadna mujito tiwatarbatilile lilkafirina makafiri adhaban muhina, adhabu idarawila ya dhulm tuatarbatilile. Adhabu ya pili inaye ni aladhabu alazim, adhabu kuru kuru, maana adhabu zote hapa na bilowa chiite tuchimoi malaika 70,000 ashishe kila moja na inashadida waina katika kutafura moto isa hadire hiyo aladhabu alazim, adhabu kuru yana chidukurile dali utuloa ni moi katika utuloa ni watu kublo mtu Islamu upate la ilaha illa Allah na dhulmu hadire waman yaqtul mu'minan mutaammidan kakhas datile rasasi mugabe kusema bishire sio wewe, datile mizi mugabe la mililo bishire sio wewe, mutaammidan kakhasti mara huwa wena kumubla mtu sharia ikomeyo wae ublele rasasi sitapata thawabu nasimisha sharia mujito ndio ye ublele watu ifanyizi saoyo, lakini ondoshere tu mtu na dhulmu jisi kila chitu ondoshere mublele hiyo adhabu ni katika adhabu adhim. Mujibu subhanahu wa ta'ala yaqtul mu'minan mutaammidan kakhasti ati fajazauhu jahannam, jazai malipo ni jahannama khalidan fiha, takuwarakatike wa ghadiba Allahu alayhi, mujitu ghadabikilile wa la'anahu, nazo la'na za mujitu, wa a'adda lahu 'adhaban 'azima, darbatilile na mwinda mlaika kuyoko adhaban 'azima, adhabu kuru, adhabu kuru. Maana inakuwa ije adhabu katika moyo, katika adhabu Mtume sallallahu alayhi wasallam ile ilatila chitu baada miaka 70 kwa mtini jiwawe latila zima ulimuna na kumiminika na kumiminika miaka 70 kwa mtini nusara satena katika adhaban adhima, ni adhabu ije kuru katika Qur'ani mujitu kukurile kwa hivyo adhabu kuru katika akhira wako watu watafanya madhambi makuru watakuondoko watakhtilowa. Iko ingine inaye ni al-adhabu al-alim, so al-azim, al-alim ni adhabu yenye ulazo zaidi, ulazo kama sumu yani ndoka mono lukea magando lugomba chitu ulazo wena katika lakini na kuona ulazo kama sumu. Hadhihi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa waje munafiki hadhihi katika sura al-Baqara, fi qulubihim marad, qalbi zao ziko shaka na nifaqi, maradhi ya qalbi yao sio kwa yeye khadiri qalbi yao, maradhi ya shaka bahaki sio haki ya munafiki na kushachitu katika qalbi mujibu kiona fazadahum Allahu marada, mujibu zidilile shaka zao na nifaqi, walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, wanayo siku ya kiyama watapatilila adhabu ya ulazo kwa sababu yao walikushikilibo mujitu na mtume na aya adire yingine ni kuwa mujitu subhanahu wa ta'ala adire wantu hondoko upendo zina ama jabu mbovu wayo na khafata pepete chintu muntu bishe picha kana tuku ezele zube kana tuku fanyize mijawabu pete wena sula jabu yo na khafata mtume huo na mtume uje na mtume uje na mtume uje na aidha la adhabu alim, adhabu ya ulazo. Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa innal ladhina haqiqa waje yuhibbuna upendo Tu adire uovu fuhshi tabumbovu zina wazo zinakoma kila mahala fi alladhina amanu, katika watu waumini sote katika ndugu huyu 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 huyu, wewe ni sababu adire lahum adhabun alim, wano adhabu yenye mulazo menewe wawe na mfashiro jisio kumlaza kwa na kuije kafire zalila fanyize makosa fanyizo wewe kama mundu Islamu sulowan kumistira kama ni manashike usula kutumia watu sibatumire ni manashike ya muntu ni muntu mbuje ni mke ya muntu ondoshere kafire wewe ni muntu Islamu peke usula kipangura inakomeka kako chondoka chibawe beshere apa taka oyo dhambizi ziko na oyo naishpeleka washikoma watumia kila mtu takuije ndiwe anzizo takutenda kutengira na mumiazi na mpaka siku yao itakumalizika tuzina tena kila shitumika na khingira kila shitumika na khingirila ni hatari wallahi hatari mara mtu bena sababu ya kuondoka kingira katika adhabu ya mujitu je kali tena mujitu je lahum adhabun alimun fi dunya, na adhabu ya mulazo katika dunia. Duniani niyo fedhehe manashika watu tafedhehe manashika ukako kwa hiyo hiyo enzee wene toshize kwa nje fanye nini si hapo ulazo kama oyo wawe Mwenyezi Mungu Mujitu takulisiza hapa duniani adire chimaliza wal akhirah wa fi dunya wal akhirah, na akhira iko adhabu nyingine kulindo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mujitu na iwa nani harisi iko adhabu nyingine inaye ni al-adhabu shadid, adhabu shadidi biguzi na kurbaze adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala vile fa amma alladhina kafaru fau'adhibuhum adhaban shadidan, adhabu yenye shida shadidi yenye kurba na dibu ni lamna za adhabu zote. Iza tena kila mushkila ndani na kuona haraka gani iko ndani pia adire fi dunya wal akhirah wama lahum min nasirin, wala hata hapa duniani chikuletera mujitu adhabu yetu kama utakudira chileta tsunami na sokutala mai sayo tukutafukura hata takudira kurembera iwakowela paiwani bahari ile kisa zituma na zikala zikakataka zote kuzora wala mtakurembera wala mtakunusura na akhira nayo jisio ukhatiri kuokoka. Yingine ni al-adhabu al-ghalidh, adhabu kavu numu yenye shukua hakuna harisi. Adiri Mungu subhanahu wa ta'ala, waman kafara kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kuondokota kufuru fala yahzunka kufuru, usikuzunishe kufura kufuru kaduguye ilaina marji'uhum, watakuruda kitu fanunabbi'uhum bima amilu, tutakubura kila kitu cha wafanyizo. Inna Allaha alimun bidhati sudur, ade mujitu kila chitu shishiro katika qalbi na iwa ade numatti'uhum qalila, kafiri mtumofu ishtampelela ishtamlata ishtampastarehe hakumoi katika dunia, thumma nadtaruhum ila adhabin ghalidh, mara ishtamtila katika adhabu ghalidh, adhabu mkavu numu ya diku na kurba. Mungu atakuondoka kufuru la Mujitu subhanahu wa ta'ala na mtume. Yingine ni suul adhab, adhabu ije mbovu, suul adhab. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wa an law anna lilladhina zalamu ma fil ardi jami'an, hadire kafiri na wale watu waovu, lau zitu za dunia zote ziwaenza hapo siku ya Kiyama, wa mithlahu ma'ahu, na kopite kama hizo nazo, hadire laftadau bihi, sulakhtomora nakhtomora ayote ndata na kuronga sijire katika adhabu hii yote sulakhtomora hadire jisaida kiono hiyo adhabu hiyo min su'i al-adhabi yawm al-qiyama, saidi kiono su'ul adhabi adhabu mbovu yo siku ya Kiyama, takhtamana kwa dunia nzima itake na kitomora kwa aina kupata salama wala na kupata salama. Hadiri Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, fabada lahum wadhihirilile min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, la watachirinda tashuyatira tashfanya kila kitu chikiro kila kitu si wadhihirilile. Mtume Musa mwambie Mujitu Sali waadhibo watu niko adhiba wewe mambie nakupa kazi kumoi jawabu takako tarageli enda ifanikiwe kuizima hiyo tala enda hala chimalize sayo safi ruda yayo sayo safi sio timu ruda yayo chenda shtala shitira gele hiyo shitira mai chila wake ziski kila zile ziski kila chitu chinesha mara chia mbuzi chiburusha mara chia ije jisiki hafidha kila chitu mpaka imalize shtara chifungura hizo ziski itaka chia kumoi ziski hizo gele shitomora aje mijitu chia weka kumoi yote kila chitu kila pesa zangu yote chia kumanganya malize akhiri chia kumanganya chia pisha kitaka bila suluhu kujisikia teka kitendo chia tara chia pisha safisha gele stara chia mahala aya chia takatiza mujitu amra fanyizeni mambile na zile hafidhile mara chia mbuzi ya chia chitu cha mashaitani maana chia chiliba chiburusha chinini kila chitu chimaliza baadhi ya mikala izijengele sura zote nisifanyizei niziweshere mahala sura kasala hata napisha mafatiliwa ni sura hizi ije mi khaba mijitu minini yote netete ni akushize kasali mwambie haifichitu baba haina manufaa la dunia la akhera. Basi mwambie nami ni jisiyote au mijitu ya kufurilo mimasia minini kila chitu yadanganya danganya yatira kumoi yataka chiza kaoko awajewema wasura kila chitu watala watekisha wakamala sura husini kuja sura nadhifa kila kitu sio mwambie nami jisiyote ndio sio kwa Allah kuije tena yujitu wofu na maanso mujitu wanakiingia katika mulo adhabu nar adhabu ya mulo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara okorani roho zinu na ahli yinu so wepeke sala mkeo wiwe na sala wana wana sala asana wote kana muloni okora ruhuyo na ahliyo mbele takanza ruhuyo mbele tusatawe awaje tasoza chiza wechi bawishi kutoka awaje na watakutoka. Sasa kila mara tukuona leta dua bila mbele mbele ruhuyo rabbana atina rabbi ighfirli wa liwalidayya sio rabbi ighfirli wa liwalidayya ghfir lami ya alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar okora roho zinu mbeleni wechokoka awaje wengine wote tatosa weshipotoka ni shuferi awaje chirara yote ni kwa raza ni man la usiha masiha sio madachio mo isa hadi waquduha an-nas wal hijara chiani mulo uje utakashoa sikunyize ni wanadamu wal hijara na misalamu ya wachondoko cha abudio adire mulo oyo alaiha malaikatun wako malaika ghiladun wakafu zitazumu shidadun mashadidi la ya'suna Allah ma amarahum hawa maasi pamujitu yayo amiro wayafaluna ma yu'marun kufanya yao amurila zote yatashkadara hawalat. Mtume sallallahu alaihi wasallam karkaye enzelo yo Isra'i na Mi'raji enzele muloni mene wa malaika wa mulo hatashkadara tekera kila malaika wengine midishele tishele raha kila chituyo macho na kumulila jizi kama ije Sayyidina Jibril ambile jisai huyo yai huyo hadi huyo atasukuma nateka atasukuma jisai ghiladu jidadu naloka ateka sana teka leo chikilale na teka leo hateki tena atekela Mtume sallallahu alaihi wasallam adile hateki tena. Adhabu alhariq adhabu ya katiza kisha na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala adile tarfa Mayahudi waje mujitu maskini laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu haqiqa mujitu kasize qawla alladhina qawli awaje qalu hadiru inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya mujitu ni faqir ni si matajiri sanaktubu ishtakaandika ma qalu ya wahadiru ishtaki yaandika wa Lahum al-anbiyaa bighairi haqqin, na kuondoka kula mitume kadhulmu adire shimaliza shitakwambia wanakulu shitakwambia dhuku ondani adhaban hariq, adhabu ya kuteketiza, adhabu ya kutisha ondani natakabiliwa. Adhabu sa'ir nayo ni adhabu ya mulo. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndio idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana awalau kana ash-shaytanu yad'uuhum ila adhabi as-sa'ir. Shetani huwa siku zote na kudadalata kupeleka katika adhabu ije mbovu, adhabu jahannam ni moja katika maina nayo ya sampuli za adhabu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiye watu wema wada walladhina na awaje yaquluna wado rabbana srif anna adhaba jahannam, moja chokore chihafidhe chidore na adhabu ya jahannam, inna adhabaha kana gharama, hakika adhabuye ilazimile kwa watu makafiri na watu waovu. Innaha hakika yo saat ibele mahala mbovu mustaqarran, mtu kenda kutula kwa aina mtogoloni wa muqama na kwa aina makaroe hapo adeni mahala mbovu. Kisa tena nyingine ni adhabu alhamim, adhabu ya kota adile Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tukwambia khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dharruha 70 dhira'an fasluku. Mpaka katika nyingine dire thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabi alhamim, shimara mimine katika ongoni kake adhabu ya maimamulo hiyo ya kutukut chini ongoni kake takabilo hiyo adhabu alhamim, adhabu ya kutukuta ya kutisha, adhabu kali inakutokoto. Nyingine adhabu almuqim, adhabu ya daima, adhabu alkhuld, adhabu hailawoi katike. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dire thumma qila lilladhina zalamu, madhalimu makafiri au watakabilo dhuqu ondani adhab alkhuldi, adhabu ya daima. Hal tujzauna illa bima kuntum taksibuna, ay ma tujzauna anlipowi illa bima kuntum taksibuna. Na adhabu nyingine adhabu samum, adhabu al-akbar, adhabu nkuru adile ashaddu al-adhab ziko na hizo zote inshallah. Hizo ndizo maina tu ya adhabu yanakulilo watu watakuondoka maso Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama sio matezo, adhabu shadie Mwenyezi adhabu ya hapa sukurinde huko, shimaliza kabrini, shimaliza siku ya Kiyama, shimaliza jahannam, waliyadhu billah. Na mtu mema mbele hapa onyesha maisha masura, roho ya ulawasa sura, kabri ni sura, siku ya Kiyama halatoe katika kurba kila mahala sura, shimaliza na kila janani pamoja na mtume na masahaba na watu wema. Niyo zote uletu ni kudadalata wakati kumoi walo uko katika imtihani. Hapo kwa mtihani na kuangaliwa kila malaika wanakuangalia yai nafanya waandike tu yai unatemuke maandike fanyize chitu maandike shimara shtabia kisa hasa shimara shtapa chiwote shtamwambia iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kutosha tukujua sabataruwe kila kitu kuona shimo hapo. Ndani jitadhariteni tahadhara adhabu kama hizi asifanyiza katilo watu siondoke kwa ndiwe shetani sikukimine kwa wewe na kuondoka na kiingia katika adhabu hiyo inshallah. Tutakumaliza hapa wakati shadara iko